Mimi naitwa Thomas Bwana, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, ambayo jukumu letu kubwa ni kutengeneza teknolojia ambazo zinasaidia wakulima katika mfumo mzima wa uzalishaji na matumizi ya bidhaa mbalimbali za kilimo. Lakini pia wajibu wetu ni kuhakikisha teknolojia hizi zinawafikia watumiaji. Lakini cha tatu kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa ushauri kwa watunga sera katika kutumia teknolojia mbalimbali. Sasa kama mlivyoona katika maonyesho haya ya biashara ya mwaka huu, tumekuja kuonyesha teknolojia mbalimbali ambazo TARI inazitengeneza. Na hii ni kwamba tunajaribu kuonyesha ni kiasi gani tunachangia kwa wananchi wetu kwa ujumla kufikia eneo la kibiashara. Mkiangalia katika eneo lote hulu, kwanza tuna teknolojia za kwanza za kuongeza thamani za bidhaa. Kama mlivyoangalia hapa, tunaongeza thamani ya bidhaa mbalimbali. Kwa mfano katika korosho tunaongeza thamani kwanza ya korosho karanga, kuziwekea thamani kubwa zaidi. Lakini pia mmeangalia kuna eneo la waini, mvinyo huko pale, lakini pia tuna ethanol ambayo ni alcohol, tunaweza pia kuiongezea thamani. Kwa hiyo zao letu linaenda katika biashara kubwa zaidi, na hapa utaona sasa tutaongeza biashara ya wakulima wa korosho kutoka katika kuuza tu korosho karanga, lakini pia kuwa na biashara ya mabibo ambayo sasa hivi inakuwa inatupwa. Lakini mnaweza mkaangalia pia katika zao la mihogo, tumeweza kuleta teknolojia ya mihogo ambayo inavumilia magonjwa na kiasi kwamba sasa inakuwa ni mikubwa na inaweza kuzalishwa kwa wingi zaidi na kuongeza fedha kwa wale wanaozalisha mihogo hiyo. Lakini tumeongeza thamani pia katika mihogo, wanga pia tunaongeza teknolojia ya kupata wanga, lakini bidhaa mbalimbali za mihogo. Mmeona pale unga wa mihogo unaweza ukatumika kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo hiyo inaongeza fursa ya biashara kwa wananchi wote kwa ujumla. Lakini kuna eneo pia la bidhaa za nafaka, hasa hasa zile bidhaa asilia kama vile ulezi, mtama na uwele ambazo kimsingi zamani tulikuwa tunajua ni uji tu na ugali, lakini mmeweza kuona pale sasa tunatengeneza mikate ambayo watu wanaweza wakaitumia. Kuna keki zinatengenezwa kutokana na hiyo. Kwa hiyo wajasiriamali wanapata fursa kubwa zaidi ya kupata biashara katika eneo hilo. Lakini pia mmeweza kuona tuna eneo pale katika eneo la miwa, uzalishaji miwa, tunaweza kuleta mbegu mbalimbali ambapo sasa wakulima wetu wale tunawasema outgrowers wanaweza wakawa na mbegu ambazo zinavumilia ukame, wanalima tu wakati wa mvua bila kutegemea sana umwagiliaji. Kwa hiyo hii inaongeza fursa kubwa sana ya biashara kwa ajili ya watu hao. Lakini katika mnyororo mzima tuna eneo lingine pia lenye fursa kubwa sana ya biashara. Uzalishaji mbegu. Kuna wananchi ambao ni wajasiriamali wanaweza wakaingia katikati pale kwa ajili ya wenyewe kuwa wazalishaji mbegu zaidi ya kuwa wakulima labda wa mazao ya kawaida. Na kwa kufanya hivi, unaona tunaongeza kwa kiasi kikubwa sana fursa ya biashara. Kuna maeneo mengine, mfano tumekuja kwenye nazi. Umeangalia eneo la nazi, tuna sehemu ambayo tumeonyesha ni kiasi gani kuna fursa kubwa za kibiashara katika mazao mengine ya nazi. Mti wa mnazi ukishakufa ukakatwa, mara nyingi ulikuwa unatupwa tu, lakini nimeona bidhaa nyingi ziko pale. Kuna bidhaa za furniture ziko pale, lakini nimeweza kuona bidhaa za mapambo, lakini pia ameweza kuona carpet ziko pale zinatengenezwa. Kwa hiyo maeneo haya yote yanaendelea kuongeza fursa kwa kiasi kikubwa. Meangalia ile eneo la mkonge, tumeweza kuona kwamba sasa tunaweza kuzalisha kwa haraka sana mbegu za mikonge. Badala ya kutumia kikonyo kimoja kuzalisha mche mmoja kwa tishukacha, tunaweza kuzalisha mpaka 20. Kwa hiyo tunaongeza usambazaji wa mbegu. Kwa hiyo wajasiriamali na wakulima wanaweza wakazalisha kibiashara zaidi. Lakini pia mmeona aina mbalimbali ya bidhaa za mkonge ambazo zimeongezewa thamani. Kwa hiyo kwa ujumla TARI kwa kupitia teknolojia zetu tunaongeza fursa kubwa sana katika uongezaji fursa za biashara, na hivyo tunawakaribisha watu wote, wananchi wote, viongozi, lakini pia wajasiriamali kuweza kujifunza teknolojia zetu waweze kuzitumia kwa ajili ya kuongeza kipato na fursa za biashara.
Mkurugenzi, tuambie sasa, maonyesho haya 48 imekuja.
Sasa Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, na TARI tumejizatiti kwa namna hiyo, kwa sababu katika vitu vinavyokwaza uwekezaji na biashara huwa ni teknolojia. Lakini sisi tumeingia, tunaleta teknolojia sahihi ambazo zinawafanya wafanyabiashara, wajasiriamali na wakulima kwa jumla kuweza kuingia kibiashara katika kufanya biashara zile. Tunaleta teknolojia ambazo mtu akienda kuzalisha mazao yake hapati hasara, anapata faida. Lakini mwingine katika hatua ya pili ya mnyororo wa thamani anaweza akaongeza thamani na yeye akaingia katika biashara bila kupata hasara. Kwa hiyo tumejizatiti kuhakikisha kwamba kwa kutumia teknolojia kila mtu katika mnyororo wa thamani ana nafasi ya kushiriki katika biashara na kupata faida na kuongeza maisha ya wananchi na thamani ya maisha kwa ujumla.
Labda tungeweza kufahamu sasa mwitikio sasa.
Kimsingi sisi tunaofanya kazi na wakulima, kwa lugha ya kigeni tunasema wakulima wako rational, yaani mkulima akiona faida haachi. Ukaweza ukakuta mfano kwenye zao la mihogo, nadhani mnaangalia katika vyombo vya habari kila siku wanatuonyesha ni kiasi gani baada ya kuongeza thamani, lakini pia kuweza kuleta teknolojia inayovumilia magonjwa na kuzalisha zaidi, wote wanaonyesha kwamba sasa tumeweza kupata ukombozi katika eneo ambalo tulikuwa zamani tunaliona kama tumekwama. Kimsingi mwitikio ni mkubwa zaidi, na wakulima huwa hawana siri. Ukifanya vizuri utawaona watakuja kwa wingi.